Kwenye ngumi hamna hivyo, ukipigwa mara mbili imeisha.
Ambaye sio mwandishi angetuacha nafasi.
Niambie. Ba tuende fasta fasta na wageni.
Hali bwana inavyoonekana sasa mmekuwa serious, sio watani tena. Yaani nyinyi mmekuwa serious, wenzenu sio watani.
Eh? Hawa ni watani wetu, ila sio wapinzani wetu.
Ah.
Mlichokuwa mnakosea, mlikuwa mnaweka upinzani. Hawa ni watani wetu, watasalia kuwa watani wetu, lakini sio wapinzani wetu, sio washindani wetu. Hawa level zao sasa hivi ndio hizo za kina Ken Gold, kina KMC, hapo ndio level zao. Level ya Yanga ipo mbali mno. Sisi sasa hivi tunawaza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Hatuwazi tena kushinda mechi dhidi ya Simba. Hii ni timu ya kawaida mno, na nilisema tokea msimu unaanza na nyote ni mashuhuda. Msimu huu wametengeneza timu mbovu zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Msimu huu wana timu mbovu zaidi, yani nyanga nyanga ndio ambayo wako nayo. Kwa hiyo hawa watabakia kuwa watani wetu, tutakutana nao mtaani, tutacheka nao, tutatana nao, lakini huyo swala la mpira lazima adabu iwepo. Wakizungumza Yanga wajue wanazungumza timu kubwa yenye heshima yake, yenye quality ndani na nje.
Leo kama wamesumbua hivi dakika hizi 90. Leo kama wamesumbua hivi.
Hapana, leo tulikuja na mkakati mmoja wa kuwaonjesha uchungu wa kale kamoja. Maana walikuwa wanasikia kwa wenzao na wakao ndo kinara kupiga kelele. Kwa hiyo tukaja kama Yanga leo kuwaonjesha na wao uchungu wa kale kamoja, unajisikiaje kakinasa sehemu yake kale kamoko kamenasa. Sasa waulizeni unajisikiaje?
Umejisikia vibaya.
Hapana, tunataka tujue na wao uchungu wa kale kamoja. Kichefuchefu tayari au bado? Kale kamoja tap kakinasa. Kale kamoja ambako walikuwa wanapiga kelele tukiwapa wenzao. Yanga wachezi vizuri, awaulize leo kale kamoko vipi? Kamefika? Tuagize ndimu?
Kulikuwa kuna kauli za kuimarika msimu huu na kuonekana kwamba wanafanya vizuri. Ni kwamba mmeonyesha panapovuja.
Sio panapovuja Sheikh. Hawa wana timu mbovu. Huu ndio ukweli ambao wanaoficha muda mrefu na wanaoficha kwa kutumia baadhi ya watu. Kiwaandika andika, mkiwaremba remba, wanafikiri wana timu mbovu kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Timu ya mwaka huu kila mchezaji anacheza peke kama kumbi kumbi vile, anakimbia kivyake. Kwa timu timamu kama Yanga, timu kama hii unaiachia mpira kwa dakika 20. Baada ya hapo utaona ulimi unapoanza kushuka. Tuliona dakika 20 tu tukawaachia mpira. Baada ya hapo ulimi huu wanakimbia kama kumbi kumbi, hawana madhara yoyote kwetu sisi. Yoyote. Kwa tukasema hawa tuwaache tucheze nao, tutawakana muda ukifika.
Ki football mchezaji wao gani leo alikuwa hatari kidogo?
Mchezaji wao alikuwa hatari. Mchezaji wao alikuwa hatari. Nafikiri hawajamsajili bado.
Ateba.
Huyo mshambuliaji wa kawaida mno kwa kucheza ligi ya Tanzania. Mchezaji mpira yoyote mzuri, tena striker, hawezi kutumia mdomo kabla ya kutumia mguu. Unatumia mguu kwanza ndio unafuata mdomo. Ukiwa unatumia mdomo kabla ya mguu, huyo hamna mali. Alikuwa anatafuta kutrend, leo tunampeleka mjini. Na yuko mjini kweli. Sasa alikuwa anasema huko hakuna Ramos huko. Kakutana sasa na Pemba Boy, Ibrahim Bacca. Kakutana na mashine kutoka Mbeya, imechanganya Mbeya, imechanganya Morogoro. Dickson Job, mtu hatari kweli kweli. Walikuwa wanamzunguka leo yule. Yaani wanamzunguka. Ushawahi kunema? Ndio tulikuwa wanamfanyia yule. Pap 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 mpaka dakika 90 zimeisha.
Walikuwa wanampiga mande.
Vibaya mno. Kumbe una uzoefu, alikuwa anapigwa mande. Tulikuwa wanampiga mande. Alafu ukipiga mande kama hii, watakiwa pazia uliache wazi kidogo.
Watu
Watu washuhudie kwamba unapiga mande.
Chabo Chabo.
Jobu hapa, Baka hapa, Pemba Boy, Mbeya Boy wakawa wanamzunguka hivi.
Clatous Chota Chama ana mechi ya pili mfululizo ya dabi na
Hatari. Chama unajua alituambia kambini, wale hawana goalkeeper. Bana, huyu hamna kitu. Akamwambia mimi naomba hata dakika 3. Nikaonyesha kwa vitendo mule hamna kitu. Kwa sababu Chama unajua ana uzoefu, ana experience, kacheza ligi hii muda mrefu, kacheza ndio top scorer unajua wa CAF. Ndio wachezaji waliokuwa active top scorer wa muda wote mpaka sasa hivi ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo akiangalia anawajua. Yule goalkeeper wa Simba yupo kama marage, anadunda dunda sana. Chama akamtazama hivi akasema usubiri. Tamwekea mpira mahala ambako atamshushia mtu, na kweli kamshushia Max. Sasa Max unajua ni church boy. Ndio mtu pekee ambaye Panyarodi wakienda kwenye mambo yao huwa hawamuoni. Wakifukia watu yule haonekani, una tu namba 7. Wakija namkuta hapa yuko hai. Tu dada deki Max pia Nzengeli, church boy. Hallelujah.
Max Nzengeli inawezekana ndio shughuli ya klabu ya Simba kwa sasa.
Yaani yule haonekani. Tena mimi niwaambie ndugu zangu, katika hii kipindi cha miaka 3 hawa watu leo ndo walikuja kwa dhamira zote kutaka, yani leo walikuja, yani msifikiri utakapokuwa wanaongea wanajiandaa, walikuwa wamejiandaa kweli.
Kwa ubaya bora walijiandaa nao.
Na leo wana Yanga, leo ndio siku ambayo mtakuwa mjivunie sana viongozi ambao mko nao. Yaani mjivunie sana wale kina Engineer Hersi, wana akili kubwa. Mitego yote ambayo ilitegwa walikuwa mtego wa mwisho kabisa umeng'amuliwa 9 usiku, ndugu zangu nawaambia. 9 usiku hatujalala.
Fuatilieni jana usiku na mtu mmoja kwa fanya yule alipost picha yake moja hivi anatabasamu tabasamu. Tukang'amua saa 9 usiku tukafyatua. Hii kodi wanaielewa. Tukafyatua 9 usiku tapu kudadadeki. Alafu tukawaambia twendeni pale. Hakuna janja, twende tukacheze boli. Boli imepigwa huko.
Jimbo gani wanatumia media?
Djigui Diarra si mnamuona hapa? Amewasili nchini leo saa 8 mchana. Warm up kafanya kwenye Noa hii. Tulimfuata. Ikalazwa City akaanza kushua mpira ndani huko. Pap pap, vipi niko tayari twende kwa Mkapa. Katoka airport kaja kwa Mkapa. Man of the match hapa.
Mwenda kumpokea wenyewe.
Kamwe mchezo huu ndio mlitegemewa mtaangusha alama na mmeshinda. Unawaambia nini na inatengeneza taswira gani kuelekea kwenye ubingwa?
Nani alitarajia Yanga itaangusha alama dhidi ya timu mbovu kama hii? Nani huyo aliyekuwa na uwezo? Nyie mliamini maneno, mkadharau vitendo. Nyie mliamini domo, na domo ndo linawaingizaga chaka hao. Sisi Yanga chunguzeni, huwa tunaongea baada ya kufanya jambo. Na ndo wanasema mwindaji mzuri anapiga kelele akishapata windo lake. Mwindaji wa ovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Sasa hawa wanapiga kelele akiwa anaenda. Sisi bado wanikata bado.
Bado bwana, bado
Hebu Ahmed.
Nawapa kodi za mbali leo. Mwindaji mzuri anawinda akishapata, anapiga kelele akishapata windo lake anarudi. Anapiga kelele mumpokee. Mwindaji wa ovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Makolo wote wamenielewa. Na niwaambie tu kwa sababu hiyo timu inashabikiwa na baba yangu. Mzee wangu mimi nishakwambia. Mungu anaweza kumwepusha kifo cha treni, akamwepusha kifo cha ugonjwa, akaja kumuua na hii timu. Tafadhali mzee wangu, jezi yako ipo, pressure hii, jezi yako ipo na kadi ipo, njoo huku. Watakuja kumaliza ule mzee wangu mambo kama haya. Wanaaminisha watu uongo, alafu mali yenyewe hamna, mipango hamna. Timu huwezi kuifunga Yanga, mko watu kama 50 hivi. Watu kama 50, kamati kamati hii, kamati hii, kamati hii, watu 50 waifunga Yanga. Yanga hii wanakaa watu 7 tu. Watu 7. Injinia kiti cha mbele, anakaa vice hapa, anakaa mjumbe Ngai, mjumbe Muniri hapa, anakaa mjumbe Gulamali, anakaa mjumbe Yanga Makaga. Wanakaa wana discuss, wakisha discuss wanapiga simu kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Hivi mnajua bonus ya goli moja leo?
100.
Mia ilikuwa ile shehe. Leo mechi hii Ghalib Said Mohamed ameweka bonus ya kufuru. Sijarusha tukutane, ningetaja hapa. Na hiyo pesa tunaipeleka kesho. Yaani kesho
Friji yako si bovu?
Uje kuna siri. Dereva! Dereva!
Sasa jamaa yetu.
Injinia aliwaambia waandishi wa habari, Yanga hii mnaiona tishio bado haijakamilika.
Eh.
Kuna watu hawa wa tutawaongeza mmoja yuko ndani.
Wawi. Ah, shusha kioo.
Ah.
Shusha kioo.
Kioo nitashusha, msilazimishe.
Katoka airport.
Injinia aliwaambia Yanga hii bado watu hawa tukachukua ubingwa wa Afrika. Watu hawa mmoja yupo ndani humu, yumo ndani humu.
Kaja na Diala.
Dereva! Dereva!
shusha kioo
Shusha kioo cha nyuma hichi kidogo.
kidogo atusalimie.
Kidogo. Bwana mimi friji langu bovu.
Bwana, hii ni exclusive tumeshuhudia ambaye Januari mwamba kabisa anashuka dirisha likishushwa hapo tunapata furaha.
Kidogo. Dereva kidogo. Paka hapa. Dereva. Dereva.
Shusha kioo kidogo.
Hapa.
Bwana Ali
Taratibu hapa
Cha nyuma, cha nyuma.
Shabani kama
kidogo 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 kidogo
Tena.
tumuone mchezaji ambaye mwezi Januari.
kidogo kidogo. Umeona huyu mtu?
Ah.
Kidogo dereva, kidogo.
Muona tu hapo kidogo tena.
Unamuona nani Kizumbi?
Umeona mtu huyu?
Hapana, nani?
Kuna mtu tu hapo mnamuona.
Umeona mtu huyu?
Mwambie chungulie, mwambie chungulie.
Bas bas bas. Pandisha pandisha pandisha.
Baadaye mtanipata mimi ali. Mimi ndo ali. Kelele, kelele.
Maliza.
Nasemaje? Bado watu hawa mmoja yupo humu.
Wawili.
Wewe tulia wewe, utaje vipi?
Wewe.
Maliza na Ahmed Ally.
Nimwambie nini mimi? Nizungumze naye nini mimi?
Hata pole.
Ameyataka mwenyewe.
Alisema wachezaji na umri wa kocha.
Mtoto kautaa.
Mimi nitangia na kuwa nashabikia naye Yanga. Sijui imekuwaje kakengeuka ukubwani. Nampa pole ya nini tena? Kayataka mwenyewe aendelee nayo. Na hii bado
Alisema wachezaji wenu wana umri wa kocha.
sisi wachezaji wetu wana uzoefu. Na ile clip nilipeleka. Ile wachezaji ni wazee. Clip 4 nilipeleka msimu huu.
Ulimsemelea?
Eh?
Kuna clip ya kwanza ya yule mvunja kuni. Mechi ya Kongo ilivyoisha hapa nikamfuata Kamanda Baka hapa. Nikamwambia Baka, umemsikia mtoto anaotaka? Akaniambia nani? Nikamwonyesha, akaniambia mchezaji anatumia mguu mmoja tu huyu. Subiri. Kutoka hapa nikaenda kwa Mbeya Boy Dickson Job, kaambia mtoto kautaka. Akasema tuachie sisi. Sisi tumemkaba Peter Shalulile dakika 180 ya kupiga shuti. Sembuse huyu mvunja kuni huyu. Subiri.
Ulimi kama mbwa ulitoka shauri.
Nikatoka hapo kuna clip moja ya mchezaji mmoja hivi ana dread. Na sasa hajapangwa, alikuwa anataka nicheze dabi nione ugumu wake, na nikapeleka.
Leo hajapangwa.
Kwamba bana ukija anataka aone dabi asema, afu ya mwisho nikapeleka ile ya Ahmed Ally. Kwamba Yanga wachezaji wao umri wao sawa na kocha wao. Wakasema nani? Sisi hao. Tutakutana kwa Mkapa. Si unaona leo? Kaka timu yao imesha dakika 20 tu, ulimi wote nje. Au mnasema vijana, ulimi dakika 20.
Tunautaka muda ule.
Ulimi wote nje, mnasema vijana.
Kesho asubuhi, ndugu zangu waandishi wa habari, wana Yanga ambao mko hapa, asubuhi kesho Jangwani nina ng'ombe kama 20. Tuna supu pale asubuhi. Na supu ya mwaka huu ndio ni tamu. Supu ya mwaka huu ina utamu kwa sababu tumeitolea jasho. Mimi nawaambia hapa nikienda kuongea na friji langu bovu, nitawaambia yule engineer yule Mungu amweke.
Bwana Mwijaku aliahidi nini
Bonus,
Napambania sana.
Mwijaku?
bonus.
Bonus hela nyingi sana ndugu yangu. Yaani bonus ambayo inapewa, tukisema tuipange hapa wewe na alama mbebane, bado ile itakuwa ndefu. Ikipangwa zile noti, wewe na alama mbebane, bado itakuwa ndefu.
Bwana Mwijaku aliahidi nini jana?
Sijui mimi. Alisemaje?
La mwisho amekwambia nataka kuacha kazi.
Amekoma, alikoma. Swala la muda uliza.
Amesema nataka kuacha kazi.
Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, twendeni tukapumzike. Tujie njoo njoo njoo.
Kapumzike hujalala blaza.
Mtoto mbona kama nimefanana naye?
Mtoto alikuandika kwenye paja la uso, anataka kuone huyo hapo. Sema imefutika tu. Alikuandika kwenye paja la uso, anatamani sana.
Kidogo kidogo
Nimelazimisha sana tuondoke, anasema mpaka nimuone Ally Kamwe.
Unaitwa nani? Nani? Sawa, ongea huko akusikie. Sawa.
Sawa.
Unaipenda Yanga eh? Umefurahi leo eh? Baba yuko wapi?
Unaitwa Sala nani?
Baba huyu hapa eh?
Baba yuko wapi?
Haya, Sala, wewe Sala kuwa mkubwa, uje kuwa kiongozi wa Yanga siku moja. Sawa eh? Inshallah. Chukue mtoto.
Blaza, kapumzike blaza, hujalala jana.
Bana.
Eh?
Moja yuko wapi?
Bwana, tunafungua mlango, hatutaki mrekodi.
Ndani.
Wewe tulia.
Tunafungua mlango.